Malalamiko ya watu pamoja na wasanii kuona muziki wetu unabadilika sana kwa sasa hivi na kutoa kabisa ile ladha ya Bongo Flava yamekuwa ni mengi. Nakumbuka juzi Linex Sandem Jada kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti akilalamikia kuhusiana na game yetu ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi. Nakumbuka Linex aliposti ujumbe ambao unasomeka: muziki wetu wa Tanzania ukiuzungumzia kwa sasa 100% utaonekana hater, but for real I feel nothing, I don't feel music. Da, Mungu awape uamsho waimbaji wote wazuri Tanzania. Bongo Flava is going down. Nakumbuka aliambatanishia na caption ambayo ilisomeka: jamani, awena sijui awena manake ni nini? Mungu tukumbushe password yetu wanamuziki, na kama mziki mzuri au waimbaji wazuri tuliokosea kitu ndugu washabiki zetu mtusamehe jamani. Mziki tunaupenda na umetutoa mbali. Kama mtazamo wangu hauko sawa mnisamehe sana ndugu wa Tanzania wenzangu, sijaongea kwa ubaya leo. Nitasoma kila comments, labda nitajifunza kitu kipya, labda kitanisaidia. Huo ni ujumbe ambao aliandika Linex Sandem Jada juu ya game yetu ya muziki wa Bongo Flava, yani mtazamo wake kwa sasa hivi. By the way, kwenye comments kuna comments nyingi sana, kila mmoja alikuja kumshauri kutokana na vile ambavyo ameusoma ujumbe huo. Sasa nimerelate na hiki ambacho alikiandika Diamond Platnumz jana kupitia Insta story yake. Umeona, baada ya kuachia ngoma ya Abeke ambayo ameshirikishwa na Masterkraft producer huyu kutoka nchini Nigeria. By the way, Abeke ni ngoma fulani hivi kali na ina maadhi ya muziki wa South Africa, lakini pia ndani yake ina maadhi ya muziki wa Nigeria. Ushansoma eh? Aliposti ujumbe ambao ulisomeka: kutolisoma soko la kuthubutu ndio kunawafanya vijana wengi kushindwa kuvuka kimataifa na kuishia kuimba miziki ile ile na kubakia pale pale, wakihofia kwamba wakiimba miziki fulani nyumbani watu hawatoipenda na watatukanwa, pasipo kujua kuwa kuna baadhi ya miziki watatakiwa kuachia kwa ajili ya kutarget soko fulani ili kuongeza mashabiki na soko jipya, na sio kwa ajili ya kuwaridhisha watu wa nyumbani. Kuna somo hapa kwenye Abeke, then akamtagi Masterkraft, ye mwenyewe Diamond pamoja na Tuni Flavor kwa maana ya Mr Flavour, ndio watu ambao wameshirikiana kwenye hiyo kazi. Je, wewe ambao unasikiliza na kutazama sasa hivi, nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho amekiandika Diamond Platnumz? Nidropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Rama. Enjoy. Till next time, I.